Naam, karibu mtazamaji wa Simba Fans TV popote pale ulipo, ni siku ya Jumatano Oktoba 1, 2025. Moja kwa moja kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo siku ya leo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club watakuwa katika dimba hili kupepetana na Namungo wakali wa kusini hawa katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara. Simba Sports Club chini ya mwalimu Suleiman Matola akikaimu nafasi ya ukocha mkuu ambayo imeachwa na Fadlu Rahman Davids kutokea pale nchini Afrika Kusini aliyetimkia Morocco, itapepetana na Namungo ya Juma Ramadhani Mgunda ambaye pia amewahi kuhudumu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika nyakati tofauti tofauti. Hivyo siku ya leo ni mchezo ambao hautakuwa rahisi kwa pande zote mbili kutokana na historia na namna ambavyo wapinzani hawa wawili wanafahamiana kwa namna moja ama nyingine. Na wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda katika mchezo huu wakiwa katika nafasi ya 8 mara baada ya kucheza mchezo mmoja kunako ligi kuu Tanzania Bara na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Fountain Gate, huku Namungo Football Club wakiwa nafasi ya 5 mara baada ya kucheza michezo miwili na kupata ushindi mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja. Ni jambo la kusubiri, dakika 90 zitakwenda kuamua jambo gani katika mchezo huo. Official Kojani Finance Abdallah Abdallah, nyuma kamera Shaban kwa ubora kabisa anahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Tuko hapa kuzungumza na wanasimba ambao wameendelea kujitokeza taratibu taratibu licha ya mchezo huu kuwa kwamba utapigwa majira ya saa 2 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, lakini mapema kabisa saa 10 hii wanasimba wameendelea kujitokeza. Baki nami mpaka pale ambapo nitakwambia bye bye, usiondoke. Yes bwana, niko naye Remi. Mambo ni aje kaka?
Kama kawaida brother, mambo vipi?
Habari za siku mbili tatu.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwingi wa rehema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeonana tena.
Ndio bwana. Game ni saa 2:15 za usiku, lakini mapema sana saa 10 hii uko hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa nini mapema kiasi hiki ndugu yangu?
E bwana, kwa upande wangu bana, nikisikia Simba inacheza mimi huwa akili inanihama kabisa yani. Unajua kwa sababu gani? Mimi naipenda Simba kutoka moyoni. Mimi si pretend kuipenda Simba, naipenda kutoka moyoni. Na ndio maana hata interview ya mwisho tuliofanya kule Coco Beach nilikwambia na maumivu makali sana kuzuiwa kuja kuisupport timu yangu wakiwa ndani ya pitch.
Kwa leo furaha tele, ndio maana mapema ndani ya muda huu.
Bwana, kwa leo nina furaha sana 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 ambapo naenda kukutana na timu ambayo tunapata matokeo kwa ugumu, na leo hii hiyo timu naamini itaenda kucheza kwa udi na uvumba kutaka kupata matokeo kutoka Simba, lakini Simba leo anaenda kumnyosha asubuhi kweupe kabisa.
Asubuhi kweupe bana. Katika mchezo uliopita ama baadhi ya michezo michache watu wanalaumu, wanasema kwamba timu haichezi vizuri licha malengo ambayo Simba wamejiwekea katika michezo hiyo kufanikiwa. Hili kwa upande wako unalizungumza kwa namna ipi kuelekea mchezo wa leo?
Kwanza wanaosema timu haichezi vizuri siwezi nikapingana nao kwa sababu ukiangalia tumetoka kwenye dirisha kubwa la usajili. Ukiangalia Simba tumeweza kuacha wachezaji wengi na kuweza kuingiza wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo pengine bado hawajawa na mwelewano mzuri. Unajua, ukitaka kuisema timu inafanya vibaya, at least wewe umeangalia mechi 7, 8 mpaka 10 ndo unaweza ukasema imecheza vibaya, lakini ndo kwanza michezo mitatu wa kimataifa miwili na wa ligi mmoja, leo tunaenda wa ligi wa pili, huwezi kuisema kwamba inafanya vibaya.
Namungo wa Juma Ramadhani Mgunda, Simba Sports Club ya Suleiman Matola, upinzani utakuwa namna gani? Hawa wawili wameshawahi kukaa pamoja kuhudumu katika vipindi tofauti ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Labda kuna namna ambavyo Mgunda ni kama anaijulia Simba, na tumeona baadhi ya michezo akitoa mchezo wa msimu uliopita Simba imekuwa na wakati mgumu sana mbele ya Namungo.
Hii inaenda kuwa ni bato ngumu sana sana kwa sababu Mgunda amekaa Simba na ameifundisha Simba, lakini anatakiwa ajue kwamba wachezaji aliokuwa anawafundisha kuna waliopo na kuna ambao hawapo. Kwa hiyo yameingia maingizo mapya kabisa ambayo yeye hajakutana nao, lakini ninachokiamini tunaenda kucheza nao kwa kuwaheshimu, kwa sababu Namungo ni timu nzuri, ni timu bora na kila mmoja anaelewa tunapokutana na Namungo tunapata matokeo lakini kwa tabu sana. Kwa nini? Kwa sababu nao wanakuja kucheza na Simba huwa wanakuja na discipline ya hali ya juu. Kwa hiyo Namungo anapokutana na Simba ndio sehemu ya wachezaji wao kuweza kujitangaza ili angalau waweze kupata nafasi ya kusajiliwa katika hivi vilabu vikubwa viwili.
Leo tuambie bana, uwepo wa mashabiki siku ya leo unaongeza kitu gani katika mchezo huu?
Bwana, leo ninaamini ule mchezo wa juzi uliopita, pengine mchezo wa kimataifa, timu ilionekana tulishambuliwa sana kwa sababu mashabiki hawakuwepo, lakini kwa leo ni mchezo wa ligi, mashabiki wapo uwanjani, naamini kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kwa sababu tunapokuwa ndani ya viti vya Benjamin Mkapa, timu iko kwenye pitch, zile kelele zetu na shangwe na hari na kuwaimbia kwa nguvu zote, kiukweli ndani ya mioyo yao wanajua kabisa tuna watu nyuma yetu na wanahitaji kitu, hivyo watapambana kwa udi na uvumba kuhakikisha tunapata alama tatu za kuweza kutuweka sehemu nzuri katika kwenda kuwania ili taji la NBC ambalo tumelikosa takriban kwa misimu minne mfululizo.
Yes, tuambie mchezaji gani ambaye unatamani kumuona siku ya leo mara baada ya kuto kuwashuhudia wachezaji ukiwa uwanjani pale katika mchezo uliopita?
Mimi wachezaji wangu wote wa Simba, yoyote atakayopata nafasi ya kupangwa leo kuanza au atakayokuwa sabu, yoyote atakayopata nafasi mimi niko pamoja na yeye. Mimi katika wachezaji sichaguagi hata mmoja, wote ni wa kwangu na wote wamesajiliwa kwa ajili ya kuitumikia Simba Sport Club na wamesajiliwa kwa ajili ya kuwatumikia mashabiki wa Simba Sport Club kwa ujumla.
Lema, mwenzako jana, mtani wako Young Africans amepoteza alama 2 kwa kupata sare. Inatoa presha gani kuelekea mchezo huu wa leo hii? Hali unakumbuka matokeo ya nyuma, yeye ametoa sare katika mchezo wake wa pili wa ligi, wewe unacheza mchezo wako wa pili.
Yeye kutoa sare kwa upande wangu mimi ni furaha kusema kweli. Unajua siku zote mpinzani wako anapopoteza hiyo inakuwa ni furaha kwetu sisi ambao ni watani wa jadi. Kwa mimi nilifurahi sana na tunaona ni jinsi gani Mbeya City waliweza kucheza mchezo mzuri, waliweza kupambana, kupiga bato ya kweli, lakini pia hata Mbeya City walikosa tu utulivu, walitakiwa waondoke na alama tatu zote kwa pamoja. Ndio nilichokuwa nakiombea mimi. Tuliona hata dakika za mwisho mwisho Mbeya City waliweza kukosa goli la wazi kabisa, lakini yote kwa yote kapoteza alama mbili, kwangu mimi ni furaha.
Haitengenezi pressure kuelekea mchezo huu mkikumbuka ya huu kwamba na nyinyi mnashindana kushinda, haiwezi kuleta tatizo?
Sisi huwa hatuwekagi pressure kwenye mchezo wetu kwa sababu unajua ni michezo ni mingi. Kwa hiyo kama amepoteza jana, mimi sijui kama nitapoteza au sitopoteza. Kwa hiyo michezo iko mingi sana. Kwa hiyo kwa mimi kwa jana nimefurahi kwa sababu ndio yeye kashapoteza tayari. Kwa hiyo mimi za kwangu naendelea kuombea Mungu kila game nitakayokutana nayo yoyote nipambane naye niweze kumfunga. Ndio furaha yangu mimi.
Tuzungumzie kidogo kiwango cha Morris Abraham, ni kama anawashangaza wana Simba sasa kwa kile ambacho anakifanya pindi ambapo anapata nafasi ya kuaminiwa kuwa aidha katika kikosi kinachoanza ama wachezaji wa akiba ambao wamepata nafasi ya kuingia katika mchezo.
Bwana Morris Abraham ni kijana mdogo, lakini ni kijana ambaye tayari nimemwona ana utulivu wa hali ya juu sana kwenye kikosi chetu cha Simba Sports Club, japokuwa wachezaji wote wana utulivu, lakini kwa yule kijana ukiangalia ni kijana mdogo ambayo kwenye ligi yetu hajacheza sana tuseme, lakini amekuwa na utulivu, amekuwa na kujiamini. Lakini ninachokiona hatokaa muda mrefu katika timu yetu ya Simba Sport Club. Huyu namuona anaenda Ulaya. Na uzuri mmoja ya timu yetu ya Simba Sport Club, mchezaji yoyote akihitajika na timu nyingine yoyote kutoka nje, huwa hatuna tabia ya kuweza kumbania mchezaji kama wenzetu wanavyowabania wachezaji kwenda nje. Yule mimi naamini hatutakaa naye kwa muda mrefu.
Kwa siku chache ambazo amehudumu ndani ya kikosi cha Wekundu.
Ni siku chache, lakini simuoni kuendelea kukitumikia kikosi cha Simba Sport Club. Namuona akivuka mipaka.
Yes, bana, nikushukuru sana.
Asante sana brother.